Karibu kwenye channel yetu ambayo ina ni Life Coach, ambayo inaelekeza watu namna ya modo mpya ya maisha, modo ambayo imekuwa haijazoeleka, lakini nataka watu waelekee huko, kwa maana ya kuwafanya waelewe. Katika ulimwengu huu kuna migogoro iliyozoeleka ya aina nne, aina tatu, migogoro aina tatu. Mgogoro wa kwanza ni mgogoro wa kidini, mgogoro wa pili ni mgogoro wa kisiasa, mgogoro wa tatu ni migogoro ya rasilimali. Vita vyote vimekuwa vikilala pale. Ya kwanza na ya pili ya dunia imelala katika migogoro ya kiuchumi. Vita zingine zimekuwa zikija kwa njia ya kidini. Lakini kuna mgogoro mwingine mpya umezaliwa. Mgogoro huo unatokana na elimu ambayo imekuwa haina hatima ya wanaohitimu, elimu ambayo haionyeshi waende wapi wahitimu. Na kwa maana hiyo tumezalisha mgogoro wa wanaotoka katika vyuo na katika taasisi za elimu wanapotarajia kupata ajira, lakini hawana cha kufanya. Matokeo yake wanakuwa tegemezi, kana kwamba hawajasoma, na waliambiwa kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa tunataka kufundisha kwamba tufanye nini, watu waelekezwe njia sahihi ya kupata mahitaji. Elimu inamwongezea uwezo mtu wa kufikiria, lakini Mungu amemjalia kila mmoja viungo vya kumlisha. Kuna wanaolishwa na mikono, kuna wanaolishwa na miguu, kuna wanaolishwa na ulimi. Ulimi, waimbaji wote, wanasiasa wote wanalishwa na ulimi, lakini wanaolishwa na miguu ni wakimbiaji wote, wana michezo ya mipira wote wanalishwa na miguu, na mikono wote wanaofanya kazi za mikono wanalishwa na mikono, hata wana masumbwi wanalishwa na mikono. Na kwa maana hiyo tuelekeze nguvu huko. Hata serikali tunaishauri na watawala tunawashauri kwamba nguvu zinazoelekezwa kujenga madarasa ya kawaida zijenge na vituo vya kulelea watu wenye vipaji. Kwa nguvu ile ile, kila mkoa, kila wilaya, tuzalishe watu ambao watakuwa na uwezo wanapotoka katika shule za kawaida jioni waende kwenye shule za kulelea watoto wenye vipaji maalum, wakakuza vipaji. Waimbaji wakutane na magitaa, lakini wanariadha wakutana na makocha wa riadha, lakini wana masumbwi wakutana na walimu wa ngumi. Matokeo yake tuzalisha watu ambao watakuwa na uwezo wa kujitegemea badala ya kuzalisha bomu ambalo litakuwa lifikie kila taifa. Na kwa maana hiyo taendelea chanzo zinazokuja sasa tujifunze namna bora ambapo tutapata mahitaji ya kila siku ya kila mtu bila kutegemea ajira ya kawaida. Karibu sana, tunawategemea sana katika kusupport kwa kusubscribe pamoja na kulike katika video zetu zinazokuja. Video inayokuja itazungumza njia zingine za kumpatia mwanadamu riziki bila kutegemea ajira za ofisi. Karibuni katika.